Hivi ndio sasa tunaingia katika ile sehemu ya uchambuzi wa magazeti. Magazeti ya leo ikiwa ni Jumaa Machi 27 mwaka 2015. Tunayo magazeti 7 hapa nchini, hapa katika studio, na yaliyotufikia ni haya ambayo tutayachambua kwa hivi sasa. Katika gazeti la michezo tunaanza na Mwana Spoti, ambapo habari kuu hapa ni Yanga ya mjaza upepo striker wa Simba. Habari nyingine katika ukurasa huu wa kwanza ni Simba wanasema kipa afichua Jonas Mkude anavyopoteza mabao ya Okwi. Habari nyingine kuhusu Simba bado ni kwamba Simba yapewa siku 8, na katika ukurasa huo huo sikia swaga za Mesut Ozil na Diego Costa, anasema mabeki wa England wanamkomesha. Van Gaal atafuta mbadala wa De Gea, na Manchester United yaiponza Liverpool. Hizo ndio habari za majuu. Ni kwamba Arsenal na Liverpool wanakutana siku ya Jumamosi Aprili 4 saa 8 na dakika 48 mchana. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwana Spoti, Yanga ya mjaza upepo striker wa Simba ndio habari inayonadi ukurasa wa pili, ikiwa ni mwendelezo wa habari tuliyoiona katika ukurasa wa kwanza. Kuna habari picha katika kurasa hizi mbili, yani ya pili na ya tatu, ambapo inaonyesha matukio kadhaa kuhusiana na timu ya Yanga. Ni kiungo wa timu ya Yanga Haruna Niyonzima akimsihi beki wa timu hiyo Nadir Haroub kuacha kuzozana na beki mwenzake wa timu hiyo Juma Abdul. Meneja wa timu ya Yanga Hafidh Saleh akimzuia Juma Abdul kuzozana na Nadir Haroub Cannavaro. Nafikiri Hafidh Saleh tutamhitaji pia siku nyingine aje hapa, anaonekana ni mpatanishi mzuri sana. Tukiwa katika ukurasa huo huo wa pili ni Joseph Owino ajishangaa Simba yapewa siku 8 za kufuta aibu ligi kuu. Katika ukurasa wa tatu, kipa afichua makosa ya Mkude na Cannavaro atamani taji la kwanza. Yanga mafichoni Zimbabwe. Katika dakika 90 Ndanda ni Mungu tu anajua. Nahodha wa benchi ya Yanga afunguka na Emmanuel Gabriel aibuka Simba. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwana Spoti, ambapo habari kuu hapa ni mateso, Diego Costa adai mabeki wa England wanamkomesha. Na ndiyo habari tu moja hiyo iliyopo katika ukurasa huu, na tunaweka pembeni Mwanaspoti na kupata gazeti la Champion. Na kama unavyoona hapo, habari kuu ni Ngasa asema nimepata timu Qatar. Hii ni baada ya kuondoka Yanga. Cannavaro, Juma Abdul wazichapa taifa. TFF ya kutanisha Tambwe na Simba Sports Club. Kuna pia habari kwamba Yanga wanasema Simba mmekitema tu, tunamsajili. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Champion, habari kuu hapa ni Samatta Thomas Ulimwengu kutembelea kaburi la Marsh. Hii kali ya mwaka eti Simba imeshikilia ubingwa wa Kagera. Kopunovic ajiweka pembeni sakata la Kisiga. Na katika ukurasa huo huo ni bodi ya uhariri ambapo wana michezo tupinge mauaji ya albino kwa nguvu zote. Katika ukurasa wa tatu Ngasa asema nimepata, ni baada ya kuondoka Yanga. Na Cannavaro Juma Abdul ni habari tuliyoona katika ukurasa wa kwanza ikiwa inaendelea hapa katika ukurasa wa tatu. Pluijm ataka kitakachowamaliza Platinum, au ni kwamba Pluijm ataja kitakachowamaliza Platinum. Na pia kuna habari za kitaani. Tunakwenda ukurasa wa mwisho wa gazeti la Champion ambapo habari kuu hapa ni Ozil asema naitaka tuzo ya Ballon d'Or. Habari nyingine katika ukurasa huu ni mashabiki kuandamana kisa bei kubwa ya ticket, na Bendtner aipiga Marekani hat trick.
Tunamaliza uchambuzi wa magazeti ya michezo yaliyotufikia hapa mezani studio leo, na tunaingia kwenye habari nzito nzito, ambapo habari kuu hapa ni urais Ukawa, hesabu zinaibeba Chadema. Ndio habari kuu katika kurasa ya mwanzo ya gazeti la Mwananchi. Na katika habari picha ni Rais wa Rwanda Paul Kagame akitazama zawadi ya picha aliyokabidhiwa na Rais Jakaya Kikwete na mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya bandari Tanzania Profesa Joseph Msambichaka alipotembelea bandari ya Dar es Salaam, sehemu ya upakuaji na upakiaji wa mizigo. Kagame amwagia sifa Kikwete. Na kuna habari kuhusu sheria gharama za uchaguzi kung'ata zaidi, na Simba na mwaka wa tatu bila taji. Gwajima atakiwa kujisalimisha polisi, na serikali imejipanga kudhibiti ugaidi. Bunge lapitisha muswada waandishi kufungwa jela. Tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ni vuguvugu la uchaguzi, ambapo Kigwangalla aeleza sera zake kitabuni, na pia kuna habari za kisheria kuhusu sheria gharama za uchaguzi kung'ata zaidi. Na katika ukurasa wa tatu, Kilimanjaro kinara wa pombe ya viroba. Bunge lapitisha muswada sasa waandishi kufungwa jela ikiwa utajaza hiyo dash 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 endapo utajipatia kopi ya gazeti hili la Mwananchi. Katika ukurasa wa 4 ni mambo kuhusiana na uchaguzi, ambapo urais Ukawa, hesabu zinalalia Chadema. Serikali imejipanga kudhibiti ugaidi. Na katika ukurasa wa 5, Kagame amwagia sifa Kikwete. JK ateua wabunge wawili wapya. Ni kwa muktasari tu, rais amefanya uteuzi kwa mamlaka aliyopewa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 66 kifungu cha kwanza na kifungu E. Hii ni sehemu ya taarifa hiyo. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi, ambapo habari kuu ni Simba SC ya na mwaka wa tatu bila taji. Anasema nataka tiketi ya kupigana Marekani, ni Matumla Junior. Tunaachana na gazeti la Mwananchi na tunapata gazeti la Nipashe, ambapo habari kuu hapa ni Nape ampongeza Lowassa, ni kwa kuwataka wanaomshawishi wasubiri. Na katika habari picha ndio tunaona JK Kagame wahimiza ushiriki sekta binafsi. Mke wa Sumai kunyang'anywa mashamba, wamo Balozi Philip Marmo na Nicodemus Banduka. JK ateua wabunge wengine. Na kuna habari kuhusu mswada tata kupeleka jela waandishi wa habari wapita.